Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwana fillah, baada ya kumuhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumeanza taratibu ya kuelezana mambo yenye faida nyingi sana. Zangu Waislamu, tuko katika mlango wa tauba. Mlango wa tauba ndo mlango ambao tutaanza nao katika darsa zetu. Mwanzo Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an, baada audhu billahi minash shaitani rajim, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, kwamba tubuni, rudini kwa Allah tabaraka wa taala jamia, nyote rudini kwa Allah tabaraka wa taala nyote, ili mpate kufaulu. Kwa hivyo ina maana kufaulu ni sisi turudi kwake Allah tabaraka wa taala. Vile vile anatuambia wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Wa qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, kwamba enyi mliomwamini Allah tabaraka wa taala, tubuni ama rejeeni kwa Allah mfanye tauba, taubatan nasuha, ile tauba ya ukweli. Ndugu zangu Waislamu, tunapata picha halisi sisi kama Waislamu lazima turudi kwa Allah tabaraka wa taala kisawasawa, ili tukubalike amali zetu. Basi ni lazima tufanye tauba ya kisawasawa. Naam, tauba ni nini? Tauba ni kuacha yale makatazo ya Allah tabaraka wa taala aliyokataza na kurudi kufanya amali ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala anazipenda. Mfano, ulikuwa mwizi, ulikuwa mshirikina, ukajivua katika ule uchafu, katika lile vazi la kichafu, ukarudi katika moyo ambao ni mweupe pepepe, moyo ambao ni mweupe pepepe. Maana ulikuwa katika moyo mweusi tititi ambao la taarifu maarufa wala tunkiru almunkara, walakin maadamu ushapata hidaya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, basi utarudi katika moyo mweupe pepepe. Zunguni Uislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi rawahu Bukhari anatuambia an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, sema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwamba alimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmin akthar min 70 marratin, kwamba Abu Hurairah radhiyallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiapa, wallahi, kwamba naapa kwa Allah tabaraka, inni la astaghfirullah, mimi namuomba Allah tabaraka wa taala, wa atubu ilayhi, na namuomba tauba, natubu kwake, fi yaumin wa lailatin, usiku na mchana, akthar min 70 marratin, yani anamuomba Allah tabaraka wa taala maombi ya kisawasawa ambayo hayapungui 70, bimaana anamwomba Allah zaidi ya mara 70 kila siku anamwomba Allah tabaraka wa taala. Huyu ni mtume wa Allah ambaye kwamba hana kosa lolote, ambaye kwamba ni wa peponi, lakini anamwomba Allah tabaraka wa taala amusamehe mara nyingi sana.
Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Abi Huraira, hadithi ya rawahu Muslim, anatuambia an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min al-maghribiha taba Allahu alayhi, rawahu Muslim. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatueleza hadithi nyingine, anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwenye kutubia kabla jua halijachomoza upande wa magharibi, mwenye kutubia kabla ya jua halijachomoza upande wa magharibi, Allah atamkubalia tauba yake. Mwenye kufanya tauba kabla ya jua halijachomoza upande wa magharibi, basi Allah tabaraka wa taala atamkubalia tauba yake. Ndugu zangu Waislamu, min sifati ahlul janna katika sura Dhariyat, kama sijakosea, kwamba kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, kwamba hao walikuwa sifa zao qalilan min al-laili ma yahjaun, ule usiku wanalala kidogo sana, alafu wanafanya ibadati ikiwemo swala za usiku, qiyamul layl, adhkar, wanafanya wanamuomba Allah. Limadha? Kwa sababu wapate maghfira. Kwa sababu gani? Ad-dunya kulli yawma tadur, dunia kila siku inazunguka. Ndugu zangu Waislamu, vile vile Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya rawahu Tirmidhi wa qala hadithu hasan, an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha azza wa jalla yuqbalu tawba al-abdi ma lam yughayyiru yukhri ghairi. Katika hadithi ya Abdullah bin Umar, radhi za Allah ziwe juu yake, atambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah aliyeshinda na kutukuka, Allah tabaraka wa taala, mlezi wa sisi sote, ambaye ameumba majini na binadamu, akaumba mbingu na ardhi pasi na nguzo. Anatuambia huikubali toba ya mja maadamu roho yake haijafika kooni. Allah tabaraka wa taala huikubali tauba ya mja ambaye hajakata tamaa. Ndugu zangu Waislamu, tusikateni na tamaa na rahma yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ambayo kwamba tutafungia nayo katika mlango wetu wa leo ni pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba sisi sote tunarudi kwa Allah tabaraka wa taala, na kwake Allah tabaraka wa taala ndo kwenye kila kitu. An Abi Abbas radhiyallahu anhu, an Ibn Abbas wa Anas bin Malik, Ibn Abbas na Anas radhiyallahu anhum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala law anna li-ibni adama wadiyan min dhahabin ahabba an yakunu lahu wadiyani walan yamla afahu illa turab wa yatubu Allahi ala man taba. Hadithi nzito sana kwamba lau anna libni Adam, Lau wangelifahamu wana wa Adam alayhi salam, wadiyan min dhahabi, yale malipo au wapewe bonde la dhahabu. Lau wangelifahamu wanadamu yale malipo yanayopatikana ndani ya bonde la dhahabu wapewe. Ahaba an yakuna lahu wadiyan, wangelichukua bonde kama lile na wakataka bonde la pili, wakataka tena. Maana mwanadamu hashukuru, sifa yake mwanadamu wengi hawashukuru. Walan yamla afahu illa turab, na hakuna kitu kitakachowazuia wao Hakuna kitu watakachotosheka nacho ila kujaziwa mchanga kwenye kaburi. Maana imechimbwa kaburi, wajaziwe mchanga, wajaziwe mchanga, ndio wangeshukuru. Ila anasema wayatuba Allahi ala man taba, Allah tabaraka wa taala hupenda wale wanaofanya tauba. Enyi ndugu zangu ni wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, usisahau ku like, ku comment na kushare by Salman Omar. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.